إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyinyi juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad faza almuttaqun, hakika amefaulu yule ambaye mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaishi hapa duniani aliyakuwa anamwogopa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi khalaqana, Mola ambaye katuumba sisi kwa ajili ya kumwabudu yeye na si vinginevyo. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khuliqna liibadati llah, tumeumba kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyom inshallah, leo hii nitakuwa mwenye kuingia katika kuielezea kuhusiana albirru, wema. Wema umezunguka katika nyanja nyingi, ismu jamia umekusanya katika sehemu nyingi sana. Siku moja Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ibada zake azielekeze katika mji mtukufu wa Maka. Alipopewa idhini ile ya kuelekea katika mji mtukufu wa Maka, wale Mayahudi Wanasara wakawa wanamshangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akamletea kile watu hichi, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billah. Wale mabwana walikuwa wanamgomba gomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe vipi? Mbona ulikuwa unaelekea Bait al-Maqdis Palestina huko? Kwa nini sasa waelekea huko? Allah anampa jibu, anamwambia hivi, laisa albirra, si katika wema, an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, kuelekea Mwelekeo wako katika ibada kuelekea upande wa mashariki au kuelekea upande wako wapi? Wa magharibi. Walakin albirra, lakini wema, man amana billah. Hapa ndipo ambapo tutakuwa tukizunguka kuzungumzia kuhusiana na wema. Wema upo sehemu nyingi, ni jina ambalo limekusanya albirru atawassu fi taati wa kathratu fi al-a'mali khair. Tawassu fi taati, wema ni kupanuka katika matendo yako ya kiibada ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaswali swala tano na ukaongeza na sunna, ukaenda hija ukaongeza na umra, ukatoa zaka na vile vile ukatoa sadaka mbalimbali. Tawassu fi taati llah, kuwa mpana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukaswali faridha na vile vile ukafanya ibadati zingine. Albirru, wema. Leo hii tuna vyombo vya habari vinaeleza mambo mengi sana, maadili, tabia imeharibika leo, nini nini. Tumeacha mwongozo huu. Allah anatuambia hivi, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal-maghrib walakin albirra man amana billah, lakini wema ni yule ambaye mtu akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, sio kumwamini yeye tu, hapana, akaamini siku ya mwisho, wal malaikati, na vile vile akawaamini malaika wa Allah kwamba wapo, mnafanya jambo hili, malaika wa Allah wapo. Wa inna alaikum lahafidhi kiraman katibin, afu akawataja wema pale, watu wema, akasema innal abrara lafi naim, wema. Wal malaika, mtu aamini malaika wa Allah, wal kitabi, na vile vile kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wanabiyin, na vile vile akaamini mitume wa Allah. Huu ni wema. Ukishaamini haya sasa, anawagusa matajiri, wale wenye pesa, Waislamu ambao wana vitu, sio maskini. Kwa hapa ameanza na matajiri, akasema hivi, wa ata almala ala hubbihi, kutoa mali aliyakuwa ile mali unaipenda. Wema, kutoa mali yako aliyakuwa wewe mwenyewe unaipenda ile mali. Ala hubbihi, aliyakuwa ile mali imekita katika moyo wako kwamba napenda hii. Dhal qurba, ukawapa watu wa karibu, sio watu ambao una kaka yako, una jirani yako, una nani yako, mnaswali naye wote, una imamu wako, una nini. Akawagusa, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi inasemaje? Allah anasema Rasulullah, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yule ambaye anamuamini Allah na akaamini siku ya mwisho amkirimu nani? Jirani yake. Utamkirimu hali yako vipi? Una kitu. Rasulullah alikuwa anamwambia mke wake, akthir, ithirisha maji kwenye supu, kwenye chakula, ithirisha supu yake ile, tena wapatie majirani. Huu ndio wema, haya ndio maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa ata almala ala hubbihi, unatoa mali aliyakuwa ile mali unaipenda. Dhawil qurba, kwa watu wa karibu, waliyatama, na vile vile ukawapa mayatima, wal masakin.
Na maskini kama unao. Wakaifa nahnu leo? Vipi leo hivi sisi tunaishi vipi sisi? Maskini na tajiri wapo mbali mbali. Tena tajiri apendi kuswali na maskini, apendi kuswali na maskini, wapo mbali mbali. Shata wataniomba pesa wale bwana, wale aswali. Anasema wa ata almala ala hubbi wabni sabili, na mpitaji njia, wasailina, na wale wenye kuombaomba wale wanakuja, shehe wangu nipatie 500, kama unayo mpe. Huyu Allah kamwelekeza kwako, Allah kamwelekeza kwako, kakufahamu ya Allah. Huyu yule pale tena anakuelekeza yule pale, anakuja, mpatie. Ule ndio wema. Wa fi riqabi, na wale ambao shingo zao zipo kama watumwa kipindi hicho, na vile vile akawagusa akatugusa sisi sasa. Wa aqama sala, mtu mwema ni yule ambaye anasimamisha swala. Wa ata zaka, akawagusa tena matajiri na akatoa zaka. Walmufuna biahdi, na wale ambao wenye kutekeleza ahadi zao. Sisi tunaahidi sana, tena ahadi zingine za uongo, lakini ili mradi tukurekebisha mambo. Nipo sehemu fulani bwana, nitatekeleza lile jambo, nitafanya hivi. Ahadi, wale wenye kutekeleza ahadi zao. Mimi nikipata mtoto, mimi nikipata hivi, mimi nikifanya hivi, nitamfanyia Allah jambo hili, mimi nitamfanyia hivi, nikifanya hivi, nikipata hivi, nikipata jambo hili, mimi kwa Allah nitamfanyia hiki. Umeshaka ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitamfanyia yule hivi, Allah akinijalia nitafanya hivi. Allah amekujalia, kimya. Allah akinijalia nitajenga hapa msikiti huu, ili kapeti lote nitatoa kapeti jingine. Allah akamjalia kutoka kauli tena, anaenda Sheikh, ulisema wewe utaweka kapeti jipya pale msikitini kwetu. Ah, wala sikuona mambo yako hayajakaa vizuri. Kila siku mambo hayajakaa vizuri. Fa aina tadhhabun, tunaenda wapi sisi? Sema akatugusa sisi, asema wa ata zaka, na kutoa zaka na kutekeleza ahadi. Idha adu, pinde pale unapoahidi. Waswabirina, akatugusa tena watu, tukaingia sawa maskini hapa tukaguswa. Katika aya hii tumeguswa wote. Wema akawagusa waswabirini, wale wenye kusubiri. Fil ba'sa, katika ufakiri, shida ya maisha, umaskini, fil ba'sa wa dharra, na madhara mbalimbali, shida, tabu. Akatuambia wema wetu ni nini? Kusubiri. Waswabirina, wale wenye kusubiri. Wa hina albahth, na wale ambao wamepata mashaka katika vita mbalimbali, wamepata matatizo katika vita kama wenzetu wa Palestina. Mwisho Allah anasema hivi, ulaika alladhina sadaqu, basi hawa ndio wa kweli. Yani hawa akasema hivi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina sadaqu, hawa ndio masadiqina hawa. Wa ulaika humul muttaqun, na akawapa sifa nyingine akamwambia hivi, na hawa ndio wacha Mungu. Yani wale wa kweli, alafu vile vile ndio wacha Mungu. Wema atawasu fi taa, kuwa mpana katika matendo yako kiibada.
Sio una swali tu, unatafuta jambo jingine ambalo unafanya. Ndilo walilofanya maswahaba wa Rasulullah kipindi hicho. Aliingia sahaba, huyu mtu wa peponi, huyu mtu wa peponi, siku ya kwanza, siku ya pili, huyu mtu wa peponi. Wakamfuatilia, anafanya wema gani huyu? Wewe unaswali, mimi maskini na swali sawa, kuna jambo gani nalotabidi nifanye katika wema? Mimi nafanya hivi, mimi ni hivi, na jambo gani mimi? Allah kaniruzuku mali na jambo gani mimi nakufanyia Uislamu katika jambo langu? Leo nchi inalalamika maadili, maadili, maadili. Ndio huo wema. Allah, Rasulullah atuambiaje? Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa maadili yaliyokuwa mazuri. Rasulullah anatufundisha hivi, ishi na watu kwa tabia iliyokuwa safi, ndio wema. Allahumma salli ala Muhammad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal ghafur. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sallim wa ba'd. Nastamir, tunaendelea fil birr, katika kuelezea wema, ndio maadili, ndio mwenendo, ndio tabia. Albiru ndio maadili ya Muislamu, ndio mwenendo wa Muislamu, ndio tabia. Na vile vile Allah katuambia tusaidiane kwenye wema, tusaidiane kwenye uzuri, kwenye maadili, kwenye kujenga. Allah anatuambia hivi, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Allah angemaliza angesema tu tusaidiane kwenye uchamungu, lakini hii dini imekusanya matendo ambayo tunaishi, tunazunguka, tunaishi nayo sisi, tunaishi na watu mbalimbali tofauti. Tusaidiane katika hili, sio msikitini peke yake. Unaishi na fulani wewe, jirani yako yupo, unaishi na watoto na familia, tusaidiane. Tunaishi na nani sijui na watu ambao si Waislamu, tutaishi vipi? Allah anatuambia hivi, wataawanu ala albirri wattaqwa. Mwenzako anafungua mziki chumba hicho, wewe unafungulia Qur'an katika chumba cha pili. Wewe inakubidi umwendee yule kwa star binadamu mwenzio kafungua haleluya, wewe umefungua Qur'ani, basi wewe inabidi umwendee kwa bwana, punguza sauti. Na wewe bwana, mimi nitafungua nani yangu hapa kimya kimya, na wewe tuishi kwa amani vizuri. Sawa. Allah anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema. Alisema Rasul, Ukimsaidia mwenzio, ukifanya uadilifu baina ithnain, ukifanya uadilifu kati ya watu wawili, tuktabu, unaandikiwa wewe kana kwamba umefanya sadaka, umetoa nini au umefanya jambo la sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taadil, ukafanya uadilifu, ukafanya maadili kwa watu wawili, ukawarejesha kwenye mstari watu wawili. Huko mnapokwenda huko nyinyi mke na mume, huko mnapokwenda huko mtaachana. Simu tu hii imekugombanisha mpaka hapa na hapo, mtakuachana kwa ajili ya simu. Abdallah, usimwache mke wako, mke wako mzuri huyu. Bitabdallah, wewe unamwacha huyu, mbona huyu mtu mzuri huyu? Umefanya au baadaye unarudi nyumbani, Sheikh Abdallah, umekosea pale, yule ibidi ufanye hivi, ufanye. Umefanya uadilifu kwa watu wawili. Rafiki na rafiki wamegombana, wewe ukasuluhisha. Adalta, umefanya uadilifu wewe, wema ule. Kuna siku Rasulullah alikutana na sahaba huyu Wabisa, tena Rasulu alifanya kwa kumlazimisha, we kijana, we njoo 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 kijana. Wabisa alikuwa anamwendea Rasulullah, lakini Rasulu akawa anamnani kwa nguvu, yaani anampokea kwa nguvu, aenda kumfundisha tabia iliyokuwa nzuri. Ehe, umekuja. Wabisa huyu Bun Ma'bad qala, anasema ataitu Rasulullah, nilimwendea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala, Rasul akasema, jiita, umekuja wewe, tasal, unakuja kuuliza wewe, anil bir wal ithm, umekuja wewe kuelezea au maswali yako yamekita katika mambo haya mawili, kwenye mambo ya wema, mambo ya kujenga au ya kubomoa. Umekuja kwa yote mawili hapa, katika jambo la kujenga na jambo la kubomoa. Yule Wabisa asema, jibu lake lilikuwa moja tu, nimekuja hapa kwa jambo la kujenga na kubomoa. Naam, kama ulitambua. Qala Rasul akasema, istafit qalbak, ukunjue moyo wako, yani tulia, ukunjue moyo wako vizuri, kaa utulie. Kama umekuja hapa kuuliza swali ambalo linahusiana na wema na swali linahusiana na madhambi, istafit qalbak, tulia, utulize moyo wako au ukunjue moyo wako. Anasema anazungumzia huu wema, na sisi tujue, tuangalie uwema sisi tunafanyaje, tunaujua vipi sisi? Anasema albirru atma'annat ilayhi nafsi, wema nafsi yako wewe ukifanya wema nafsi yako imetulizana. Wa atma'anna ilayhi qalbi, na moyo umetulia. Kwa mfano wewe unapopeleka chakula nyumbani, yani ukiwa huna chakula wewe pale nyumbani panakuwa kumekaa vibaya, yani moyo wako hujatulia. Chukua mchele sijui nini nini masagasaga, peleka pale nyumbani, wafu ukaweka pale nyumbani kwako pale, mama watoto akaanza kuchambua na mchele mara hiki mara kile. Kuna shida gani nyingine? Kuna shida nyingine? Kuna jambo gani lingine? Wewe pale burudani ndio hii hapa. Hiyo ndio Mtume Rasulullah katuambia hivyo. Moyo unatulia.
Na vile vile nafsi yako inatulia, nafsi na moyo vimetulia vizuri. Hapa amemfafanulia kuhusiana nani wema. Nafsi imetulia na moyo wake umetulia vizuri. Nimetoa mfano kuhusiana na chakula unapopeleka nyumbani
Katika vita kama wenzetu wa Palestina.
Sasa arudi kwenye kuelezea kuhusiana na albir.
Mwisho Allah anasema hivi, ulaika alladhina sadaqu.
Walismu man haqa fi nafsi, ni ile jambo ambalo nafsi limezongwa zongwa, linakereka kereka hivi, wataradu fi sadri, na moyo unapita hivi na kifua kinagonga hivi. Ndio maana polisi ukienda polisi ukikamatwa, yule mwizi anajulikana, wanamkamata kwa urahisi. Ukimbana vizuri tu, huyu anaweza kuwa ni mwenyewe, huyu kaiba. Huo umuoni? Yaani wewe umuoni? Nabii Suleiman akawakamata wanawake wawili walikuwa wanazozana. Huyu akasema mwanangu, huyu mwanangu, mwanangu. Wanagombania mtoto. Huyu mtoto wangu huyu. Wanawake wawili. Sasa Rasulullah Suleiman alifanyaje? Yeye akasema hivi, leteni upanga. Nipatie upanga mzuri. Kila mmoja hapa nimgawie kipande chake. Mama mmoja akasema gawa, tugawie. Mmoja achukue kichwa, mmoja achukue hivi, kila mtu achukue. Mama mmoja akasema kama ni hivyo namrudishia mwenyewe, mpatie huyo, nisimchukue mimi, mchukue huyo. Sulemani akafanya, akasema huyu, kwa sababu nini? Moyo. Yule mama iliingia kwenye moyo, vipi ni muwe mwanangu huyu? Akachukua mtoto yule pale. Na vile vile Rasulullah anarudi anatuambia tena katika hadithi nyingine iliyopokewa na huyu An-Nawas bin Sam'an radhiallahu anhuma, kuelezea kuhusiana na wema. Wema umetambaa, ismu jami, imekusanya, sio ukaridhika na jambo hilo ambalo unalifanya la kuswali tu, fanya inakutaka kufanya jambo jingine.
Sahaba huyu qala radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala albirru,
Anaelezea kuhusiana na wema. Albirru husnul khuluq, ni mtu kuwa na tabia nzuri, alafu tabia nzuri yenyewe iliyokuwa na nini? Na utulivu. Yaani wewe kama bosi umetulizana, wale ambao wanakutumikia umewapatia mambo yao, huyu nimempatia, yule nimempatia, nimempatia, yule nimemfanyia jambo fulani, yule nimemfanyia jambo fulani, yule bwana kaniomba kitu fulani nimemsaidia, yule bwana nimemfanyia kitu fulani, yule nimemfanyia kiki, yule nimemfanyia kile.
Albirru
Husnul khuluq, mtu kuwa na mwenendo mzuri, yaani umezunguka kote, afu akasema hivi albirru husnul khuluq, wema ni mtu kuwa na tabia nzuri, maadili mazuri. Ukawa mtu, ukawa Muislamu mwenye maadili. Ukamwona mtu ametoka kule na kanzu yake hana nauli, kama dereva daladala, labda ameona kanzu zinatembea na msikitini, wewe unaenda wapi? Leo tunawapita wapita njia, mchukue, chemuulize, simamisha gari yako. Adalta, umefanya uadilifu wewe.
Kuna thawabu pale nyingi tumechukua adelta.
Anasema wal ithmu mahaka fi nafsi,
anarudi pale pale, nafsi inakereka.
Akaendelea kusema wakarita ayutla alayhi nas,
nafsi inachukia, inakereka, na vile vile unachukia jambo lile walijue watu. Mtu mwizi, umeiba, mwizi apende jambo lake lionekane. Mzinifu akubali, apende ajulikane kama ni mzinifu. Na jambo lolote baya baya lolote lile upendi wewe lionekane lisikike kwa watu, upendi. Hii ndio madhambi.
Ndugu katika imani, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, aqimi salat.